Babembe bale ole batu watele tebe mwisho luno usuku na lungu lusuku batukumbuo elomba kalo twasumbua tumulala ase tumulala maosa maki tumuishi maosa tumulala mboka imaki bino mbula enacho benu bosi mwayikuta masomo mumulala ata familia ata mtoba mwenje nani benu bosi muleswa mwenga muleswa mwenga mwalale na wabe garso wa 14 mumulala na kesa shia.
Nawashukuru tena Mungu tena ya kuona kwamba wananitosha aibu. Nilikuwa uchi na vale kitenge ya kina kike, kesho nitavala abakosi yao. Nashukuru kwanza juu ya hili.
Tunalala chini chini, tunatandika vikwembe. Hii kikwembe wanipatiaga busiku inageuka drape na murago.
Eske muko na moustiquaire?
Hakuna moustiquaire, tunalala tu hivyo hivyo. Kwanza hivi niko nasema hapa watoto na wacha viko wagonjwa, malaria inakuwa pale, limbu ziko mingi na visanya mule mule masomo vipi.
Na wale wote wako Ulaya, mwenye alichanga mawazo iwe nini iwe nini, abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Hivi kwa saa hii mimi niko nasema hapa niko nalala kwa masomo na watoto. Sina nyumba, sina chochote kile, wanaweza wakanisaidia mabati, wanaweza wakanisaidia katandiko.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama ulivyoona mpangilio wote jinsi ulivyoendelea kwa kugawa chakula kwa wale ambao wamepata matatizo ya mafuriko ya maji. Na leo tulikuwa na mwalikwa, naye ni muhanga ambaye ameathirika na tatizo hili, ni representant wa Droit de l'Homme. Tuko naye hapa, naweza nikamswali mawili matatu. Mtazamaji mwenzangu, mtazamaji utanifuata na utajua nini ambacho nitamswali. Papa jambo.
Tamu sana.
Papa, jina lako nani?
Naitwa kwa jina ya Ngenge Rusimbana Samuel.
Papa, nasikia ulisema na wewe ulipata kwa hii problemu ya mafuriko. Eske familia yako wote watu walipona, batoto na bibi?
Ndio matatizo nilipata, familia yote ilipona, ila vitu vyote viliteketea, nyumba na vitu vyote viliteketea, na kazi ninayoifanya yote iliteketea.
Na depo ulipata ile probleme, eske ushapata msaada yoyote ile?
Hii ndio mara kwanza hii.
Maana hii msaada unapata hapa ndio mara kwanza unapata depo upata hii probleme.
Ndio mara kwanza.
Mena unaambia nini hapa mama Dariska, mama Jane Mashimango, da Esther, unawaambia nini Davumu, unaambia nini walijitolea kutosha hii msaada hapa?
Ni wale wa mama jinsi nataya majina zao. Kitu ya kwanza nashukuru kwanza Mungu kwa roho ya upendo wanaonesha. Cha pili, wasivunjike moyo, hii association iendelee. Na cha tatu, nashukuru tena Mungu tena ya kuona kwamba wananitosha aibu. Nilikuwa uchi na vale kitenge ya kina kike, kesho nitavala abakosi yao. Nashukuru kwanza juu ya hili. Kia ine, nashukuru papa hapa na watumishi wote wenyewe wa association ya ASOV wazidi kuwa na roho ya mapendo, sababu wanalea wamama waliowazaa na wakaka zao waliokuwa wakaka zao.
Sasa.
Kama vile mimi niko hapa, ingawa niko mwanaume, niko kiongozi, lakini niko kaka na niko baba, niko cheo zote. Basi nashukuru juu ya ile ASOV iendelee, na wale wote wako Ulaya, mwenye alichanga mawazo iwe nini iwe nini, abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, huyu ni representant wa Droit de l'Homme.
Amen. Merci.
Nadhani umemfuata kinaga ubaga, alijieleza kabisa kiwazi kiroho safi. Jambo mama.
Jambo sana.
Mama, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Fatuma Sango, jina maarufu Mama Shaka.
Mama, na wewe ulipata probleme ya hii amani, na wewe ulipata probleme?
Mimi nilipata probleme sana huko Muramvya Kasenga kwenye tuko ni hatari. Nilipata hiyo probleme, nyumba ilienda, vitu vyote vikaenda, lakini nilishukuru tu Mungu juu nilitoka na watoto. Kama navala hiki kikwembe saa hii ni kikwembe kile nilipewa. Kumbe nasema bandugu yetu webiko kule Swede bazidi kutukumbuka, isiwe mwisho leo. Leo tunashukuru, tutakula na tutavala. Nilivala kikwembe kile kilikuwa kisha vala mtu mwingine nikakivala, lakini leo nitavala kikwembe cha Mungu.
Ndio.
Nasema ndugu zetu wenye kwa kule Swede isiwe mwisho. Kesho tena watukumbuke, tuko tunalala nje. Hivi kwa saa hii mimi niko nasema hapa niko nalala kwa masomo na watoto. Sina nyumba, sina chochote kile, wanaweza wakanisaidia mabati, wanaweza wakanisaidia katandiko, wanaweza wakanisaidia hata bashi.
Manake mko mnalala chini kumabati.
Tunalala chini chini, tunatandika vikwembe. Hii kikwembe wanipatiaga busiku inageuka drape na murago.
Eske mko na moustiquaire?
Hakuna moustiquaire, tunalala tu hivyo hivyo. Kwanza hivi niko nasema hapa watoto na wacha viko wagonjwa, malaria inakuwa pale, limbu ziko mingi na visanya mule mule masomo biko. Tuko tunalala mubaya na tunakula mubaya.
Pole sana mama, nikizani ujumbe yako bako wanaisikia sana.
Eshapo.
Juu hii message itafika vraiment, jisikie huru.
Watusaidie kabisa.
Kama uko jibu yote watakujibia basi tutakia kuambia.
Ndio isiwe mwisho, watusaidie kabisa, na Mungu awabariki, awazidishie kwa makazi yenyewe Mungu wanafanya, Mungu awazidishie, isiwe mwisho.
Unaweza kuambia nini babembe bebako Sweden?
Babembe bale ole batu watele tebe mwisho luno suku na lungu lusuku batukumbue lumbakalo twasumbua tumulala ase tumulala maosa maki tumuishi maosa tumulala mboka imaki bino mbula enacho benu bosi mwayikuta masomo mumulala ata familia ata mtoba mwenje nani benu bosi muleso mwenga muleso mwembo mwalale na obe garso wa 14 mumulala na kefashi yenu mwalale na obe wa 12 wa vendeza mwalale na kefashi yenu tumotese amanga twatese a batusaidie tabai tuibelele lono suku tebe mwisho longo lusuku Mungu ababariki o ati otochi tobale motumia Mungu abakwateleche longo lusuku batokomboe mutusaidie tumulala mboka atabo manjanja atabongabonga nosibonacho batu baeta atesendewa vile vikyo tena babembe sendewa twalala nle na vana twangai akamata ola ata manjanja atabashe basi tonala tona ekyo bashe atamboka ata ati shitingi tove anayo twalale lakini ila masomo tumuangai amanga bino bana bashimu bashile balwachi ine bino motenda bino bana bino nashika banomboka bale balwachi bino ibi mbatusaidie na Mungu abakwatelecho bale benu bosi bale oswede Mungu ebechu imeto malalamiko mama tole namo ni etwelelo etole nayo bino numba yose yakile ni mulala na bana mboka numba yakile nile bino bimumo mana ine ano ni binile no
Kuna pole sana kwa venye vilikufikia mama.
Naopo kabisa naopo.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, na ni hapa tunafikia mwisho, hatuna budi ya kusema shukrani za dhati kwa Darish Kanzika, kwa Darish Kanziko, tafadhali sana, samahani nimepitiwa, na kwenda kumuona huyu ambaye anaitwa Davumi mke wa Thomas. Shukrani za dhati pia kwa Da Ange, pia nakwenda kumuona huyu mama Esther Abwe, nakwambia asante sana kwa mchango wenu. Mama Jane, mama wa maendeleo, po aksanti na shukrani zako, na tunashukuru sana, na uendelee na roho hii, uendelee na moyo huu ambao unao, na wale wote ambao wamejitolea kutoa mchango huu tunasema aksanti na Mungu awabariki. Kama gisi mlisikia malalamiko ni mengi sana, kama mnaweza kujaliwa tena kingine kuzidia hichi, mnaweza mkawaletea watu, kwa sababu watu wa Uvira wanateseka sana kabisa. Sina budi kusema bye, tukutane wiki ijayo. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa, na hapa tuko Avenue Mnanira, ni ku ofisi ya ASOV TV Mulongwe, na tunakomea hapa. Asante.
Mungu uwakumbuke, uwainue, uwabariki. Tunakurudishia utukufu Mungu, na wao tunakusihi uwakuongezee baraka. Baba, uongezee baraka na zaidi ya yote Mungu uongezee miaka ya kuishi na tunda la upendo lisikome ndani mwao Bwana. Endelea kuwa baraka kwa ajili yao kama vile walivyo baraka kwa ajili yetu siku ya leo. Nao vile vile Bwana wabariki katika jina la Yesu. Amen.
Utatenda Mungu, nyumba zao zimeanguka, wamejenga, Asove wasaidie. Usikasirike baba, usikasirike.
Tunavala, tunakula yo, tunakunywa kachai. Shiba refugee.
Baba atuvalisha.
Shiba refugee tunakunywa.
Mungu akubariki baba, Mungu akubariki, Mungu akubariki baba.
Eh bwana, shukuru bwana, merci.
Dajane karibu.